Habari mwenza Tobias Chanji atujuze mengi kuhusiana na ziara hiyo. Chanji, habari ya Mombasa? Naona manyunyu ya mvua yamewafikia huko. Hujambo?
Naam, bila shaka si manyunyu tu, ila ni mvua kubwa ambayo imekuwa inashuhudiwa maeneo haya na imeendelea kunya tangu usiku wa kuamkia leo. Lakini lisilobidi hubudi, tuko katika maeneo ya mji wa kale au Old Town, na ambapo tu mfalme anakuwa anatarajiwa kufika maeneo haya. Ni sehemu kadhaa tu ambapo atakuwa anakuwa kizuru. Kwa sasa yuko katika kanisa la Kianglikana akikutana na viongozi wa kanisa hilo. Kumbuka kuwa yeye akiwa mfalme ndio mkuu wa kanisa hilo la Kianglikana, na amechukua hatua hiyo ya kuungana na wazee hawa au viongozi wa kanisa hili kwa kuwa ndio kanisa lenye miaka mingi sana au nzee katika Afrika Mashariki, kwani mwaka huu litakuwa linasherehekea jumla ya miaka 120. Naye akiendelea ambao ulikuwa ukitumiwa zaidi na mabaharia kabla ya ukoloni. Kisha baadaye tunaarifiwa kuwa atakuwa ni mwenye kuabiri tuktuk pamoja na mkewe Malkia Camilla kuja katika maeneo haya ya Ngome ya Yesu maarufu Fort Jesus, ambapo atakuwa anashuhudia tu sanaa iliyotumika katika ujenzi wa ngome hii ambayo imedumu, imekuweko tangu karne ya 14, na sanaa iliyotumika tu ni sanaa ya Uingereza, Ureno na vile vile wale Waarabu wa Omani. Na akiwa hapo ndipo ataweza kutembezwa katika ngome hiyo kushuhudia jinsi watumwa walikuwa wakifichwa maeneo haya kabla ya kusafirishwa katika mataifa ya ughaibuni wakati ule wa biashara ya utumwa. Na hapa pia kuna historia nzito tu katika maeneo haya ya Old Town, kwani pale niliposimama ni ile ni hoteli au klabu ya Mombasa ambapo Malkia Elizabeth wa pili ambaye ni mamake Mfalme Charles wa tatu amewahi lala hapo, na ni sehemu ambayo si peke yake tu bali familia ya ufalme, kwani dada yake naye pia Margaret alikuwa katika maeneo haya. Hivyo ni maeneo ambayo pia tu yatazua kumbukumbu kuhusiana na historia ya ufalme katika kupenda tu jiji hili la Mombasa. Kisha baadaye akimaliza hivyo, akiwa ameambatana na wageni mashuhuri au viongozi mashuhuri akiwemo Musalia Mudavadi na vile vile gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, atakuwa anaelekea katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Moi ambapo atalakiwa na Rais William Ruto akiwa na mama wa taifa Rachel Ruto kabla ya kuagwa rasmi kutoka si Mombasa tu bali Kenya akielekea katika nchi ya au taifa la Uingereza. Kumbuka kuwa ziara hii ilianza hiyo jana ambapo tulimwona pia akizuru maeneo mbalimbali yakiwemo kambi ya kijeshi wa wanamaji katika eneo la Mtongwe na vile vile katika fukwe ya Nyali Beach na Kuruwitu tu